Kwanza, michezo ni ajira. Kwa hiyo michezo sio tena vitu vya kihuni kama tulivyokuwa tunafikiria mwanzoni. Tunawaona watu wanapata ajira kupitia michezo. Kwa hiyo uwepo wa michezo hii isichukuliwe tu kawaida, ni sehemu pia vijana wanaweza wakawa sehemu yao ya ajira. Kwa manispaa ya Iringa, nikitoa viwanja vya Chuo Kikuu Mkwawa, uwanja huu kama tutafikia kile tunachokitazamia au ile ndoto tunayoiona, hakuna uwanja unaweza ukaukuta. Kwanza ni mkubwa kieneo, lakini pia una cover, yani tuseme una cover vigezo vingi sana. Ni kuweza tu kuutengeneza na kuona namna gani tunapata uwanja bora zaidi kuliko ulivyo sasa. Kwa maeneo, kwa shule, hata kwa maeneo tu ya ndani ya manispaa ya Iringa, kiukweli uwanja huu ni mkubwa, unahitaji nguvu ya uwekezaji. Kwa jina naitwa Mwalimu Privatus Joseph Ndaraga, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlandege iliyoko ndani ya manispaa ya Iringa.
Tumeona kwamba kumekuwepo na mashindano ya Mkwawa Ndondo Cup ambayo yalifadhiliwa na CRDB.
Ndio.
Sasa kwa upande wako wewe, hali ya uwanja kwanza, tueleze hali ya uwanja ilikuwaje, na baada ya kufanyika hayo mashindano hali ya uwanja imekuwaje, na uwanja huo kwa hali ilionayo unawasaidia vipi wanafunzi katika shule hiyo?
Hali ya uwanja kabla haikuwa inaridhisha sana, kwa sababu uwanja wetu ulikuwa una madimbwi na hasa kipindi cha mvua ulikuwa unajaa maji. Lakini jitihada za awali zilianza na Mheshimiwa Diwani wa Kilosa kwa kuchimba mifereji kuzuia maji. Lakini tunashukuru pia wakati wa maandalizi ya mashindano haya ya Ndondo Cup Mkwawa, kwa kushirikiana na meneja wa CRDB Bwana Stanslaus alituwezesha kuja kusembua uwanja huu. Kwa hiyo kwa sasa hali ya uwanja kidogo inaridhisha, hata watoto wanaweza kucheza mpira vizuri. Uwepo wa uwanja kama tunavyojua, watoto wanapenda kucheza. Kwa hiyo uwepo wa uwanja eneo la shule unapelekea vipindi vyetu vya michezo havipotei. Sisi tuna utaratibu kwenye ratiba yetu, tuna vipindi vya michezo kila wiki. Kwa hiyo vile vipindi vya michezo watoto wanavitumia vizuri viwanjani. Tunakuwa na mechi za madarasa, lakini pia tunashirikiana na shule jirani kuwezesha michezo inayofanyika kila wiki. Yeah. Hali ya uwanja tuwezi kusema kwamba tayari unaweza kuwa unaturidhisha kwa 100%. Uwanja huu bado unahitaji nguvu. Kwa mazingira ya Iringa Manispaa, uwanja wa shule ya msingi Mlandege ni uwanja mkubwa sana na unahitaji jitihada kubwa sana ili kuweza kuuboresha zaidi. Tunao uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye uwanja huu. Kwa hiyo bado tunatamani kupata wadau wenye moyo kama alivyofanya meneja wa CRDB Mr. Stani kuja kuweza kuwekeza kutengeneza uwanja huu. Bwana Stani amefanya kwa nafasi yake, ameweza kuweka magori ya chuma, amesembua uwanja. Lakini tukiangalia uwanja huu tunaweza kuweka nguvu hata kuotesha nyasi. Matarajio yetu au matarajio yangu kama msimamizi wa maeneo haya, natamani siku moja uwanja huu huo umeoteshwa nyasi, angalau basi watu wavutiwe kucheza, kuwe na mashindano mbalimbali. Ligi ya wilaya tuione ndani ya mashindano ya uwanja huu, ligi ya mkoa tuione ndani ya uwanja huu, lakini pia na mashindano mengine yanaweza yakaendelea kufanyika ndani ya viwanja hivi vya shule ya msingi Mlandege. Kwanza, michezo ni ajira. Kwa hiyo michezo sio tena vitu vya kihuni kama tulivyokuwa tunafikiria mwanzoni. Tunawaona watu wanapata ajira kupitia michezo. Kwa hiyo uwepo wa michezo hii isichukuliwe tu kawaida, ni sehemu pia vijana wanaweza wakawa sehemu yao ya ajira. Tunaona wakati tunafanya Ndondo Cup, bodaboda walikuwa wanafika hapa wanaleta abiria, wamama walikuwa wanauza biashara, lakini watu wengine pia walikuwa wanauza biashara zao. Kwa hiyo michezo ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo tunatamani kuwapo na wadau wengi zaidi kufanya hii michezo isiwe tu ya msimu mmoja kwa mwaka, ingekuwa hata inafanyika mara mbili mara tatu kwa mwaka, kwa sababu watu mbalimbali na vipaji tunaweza tukaviibua. Lakini uwepo wa mashindano haya kwenye viwanja vya shule ya msingi Mlandege pia ni motisha kwa wanafunzi wetu, kwa sababu na sisi tunapata nafasi ya kuwaona na watoto wanapata nafasi ya kuwaona kaka zao wanavyocheza. Kwa hiyo wanavutiwa na ile hali ya kupenda michezo.
Kwa haraka haraka, wewe unaonaje hali ya mwamko au hali ya michezo ndani ya manispaa ya Iringa na mkoa wa Iringa kiujumla?
Manispaa ya Iringa kuna vipaji sana na hali ya michezo iko juu sana, kwa sababu hii ni picha tu nyepesi. Kama uliangalia Ndondo Cup ya Mlandege ambayo imewezeshwa na watu wa Mkwawa, ilikuwa ina hamasa kubwa. Idadi ya watu waliokuwa wanajitokeza huwezi kujua kama ni Ndondo Cup, inafanana kabisa na hadhi ya wilaya au mkoa. Kwa hiyo hali ya mwamko wa michezo ni mkubwa, inaonyesha watu wanapenda michezo, watu wanavutiwa na hizi burudani za michezo. Kwa hiyo mimi ningetamani sana wenye uwezo wa kuweza kuwekeza au kufanya kitu kwa ajili ya michezo wangefanya, ili angalau watu kwanza wanapata sehemu ya out. Kwa hiyo watu wanapata sehemu ya out mida ya jioni ile, unakuta mtu ametoka kwenye kazi zake, ni rahisi kuvutiwa kufika pale na kwenda kuangalia burudani za michezo.
Pengine umezunguka katika shule tofauti tofauti zenye viwanja na viwanja ambavyo vipo ndani ya manispaa ya Iringa. Una huu uwanja kwa namna unavyoona na pengine ukiboreshwa zaidi, unahisi unaweza ukawa na hadhi gani ya viwanja vya mpira katika manispaa ya Iringa?
Kwa manispaa ya Iringa nikitoa viwanja vya Chuo Kikuu Mkwawa, uwanja huu kama tutafikia kile tunachokitazamia au ile ndoto tunayoiona, hakuna uwanja unaweza ukaukuta. Kwanza ni mkubwa kieneo, lakini pia una cover, yani tuseme una cover vigezo vingi sana. Ni kuweza tu kuutengeneza na kuona namna gani tunapata uwanja bora zaidi kuliko ulivyo sasa. Kwa maeneo, kwa shule, hata kwa maeneo tu ya ndani ya manispaa ya Iringa, kiukweli uwanja huu ni mkubwa, unahitaji nguvu ya uwekezaji.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana, tukumbushe majina yako.
Mwalimu Privatus Joseph Dandaraga.
Ndio.
Na.